Ni mambo.
Mambo poa sana. Hiyo
Unaniangalia kama kuna wale nimeumia.
Mbona jishuku na sijasema?
Sinaona wenye unakaribia hivi. Ama wataka
Na mbona hapo pamebondea kidogo hapo au Jenifer, ngoja. Hakukuuma meno.
Mimi ndo nilimuuma.
Eh, mtume kuisha.
Mhm. Mhm.
Ulimuuma? Mungu kuisha. Ngoja, ngoja, ngoja. Sorry. Mtume Muhammad, toka toka. Jenifer, unaniua. Jenifer. Ui, I'm so sorry. I don't know anything. Jenifer, I'm sorry. Ulimuuma wapi?
Mashafu.
Mama, ndo zile damu zilikuwa zinamwagika.
Mm.
Jenifer, uogopagi dunia na maneno.
Sina kunywa preps.
Kwani unazungumzia vitu gani mbona sikuelewi? Sasa najuta mwenzako. Thank you. Amesema nataka raundi 2 kwa sababu ile ulimuonea akiwa kwenye mlima. Anataka
Wewe umewatch hiyo video kuna mali niko kwa mlima wewe.
Yeye anasema ulimporomosha kwenye mlima. Kwa sasa amesema anataka sehemu mwende kwenye uwanja wa mpira mpigane.
Hi my love. Nilitoa kwanza jina juu ya hii trading. Sasa hii ungekuwa huko Nairobi, ngoja kwanza BOSSKHAN nijieleze. Nilitoa jina kwa sababu sikutaka utrend.
Trend tena.
Sikutaka watu wakienda kunisearch wananisearch wananipata mimi niko na jina ya pili. Hapana. Wacha nikwambie BOSSKHAN, Cindy ndo aliningoja na mali alingoja hapo, mali ulingoja paka ikingoja hapo ikipaka ikipata mafuta hapo ndipo mafuta inakula hapo hapo. So the moment mimi aliningoja huku, angeningoja mali hakuna mteremko na hakuna mawe na hakuna kitu.
Ni
Juu yeye ndo aliningoja nipige.
Kuna event hivi, tuna event inaiandaa, mtakutana huko. So hopefully mambo yatakuwa mazuri.
Ai.
Make sure umevaa sidiria za kushika matiti vizuri.
Ah. Kwanza mimi sitawahi enda kwa sherehe bila baika. Venye mimi sipendi, napenda kuvaa vitu za nini za vitu, vikundu vikundu hizo. Siwezi enda tena. Enda na nimebuy baika tatu za kwenda sherehe za TikTok.
Eh?
Eh, we aibu.
Can you imagine ulivyomvuruta Sida ingekuwa hajavaa chupi ingekuwa. Yaani hujatosheka na kipigo ulichopigana tu.
Mm. Huo umepata vibaya.
Oh my God. Oh my God. Thank you.
Huo umepata vibaya, hujaelewa.
Eh, eh, Ngoja nishu. Thank you, my darling. Thank you, sweetheart. My God bless you. May you never lack. I really appreciate you for the gift. Asante sana. By the way, asante. Nilikuwa sijakuona by the way kutwa nzima. Uko poa? Uko sawa? Mimi nilikuwa nimemaliza live hivyo ndio nikasema niongee kwanza na Jenifer hapa. Yeah. Sasa anayekutukanaga. Thank you. Thank you so much, Olivia. Nikusikiza nikwambie, nimekosea vipi? Katika majina hayo yanaishiwa na I, tuna Mwiti, Cindy.
Cindy si Cindy kwangi hai na kwanga wai.
Ah ah. Lakini kwa TikTok tuta okay. Mwiti, IUC,
Mteayusi, yani mbona namjaribia ya pili.
Omondi,
Kuna mali safi,
Mali Safi ile by the Mali Safi anakuchokozaga pia, sijui kwa nini.
Omondi.
Huyo naye akupendagi. I don't know why mnaulizaga, sijui mnaulizanaga nini.
Sana.
Lakini Jenny, next time ukienda kupigana, my sweetheart darling, hakikisha umevaa chupi ambayo inakufuli, yani kabana, kipo cha manyoya kimebanwa kisawasawa. Unavaa sidiria ambayo matiti hata yasiruke. But nilipenda kitu kimoja katika hii vita yote, ulionekana umejipanga, umevaa kiatu kuishia huku, ile buti ile. Unajua ni vile tu Mungu alimuokoa Cindy. Niliona tu mawazo yako ilikuwa ni kumkanyaga kichwa. I swear to God. Lengo lako ilikuwa umkanyage kichwa. Yaani pale uisimame unakanyaga kichwa na
Mi nilikuwa nimeenda mazishi na tulikuwa tumeenda nyumbani vizuri,
mazishi gani? Na wewe na Dalvin mnaulizana nini Dalvin? Na ni katoto kadogo.
hata kajamea mpaka matiti.
Hajamea matiti kwani ulienda kumchunguza au ulijuaje?
Ah, mtu mwenye hajaangusha matiti kama mimi zangu venye zimeanguka huku, mtu tunaulizani na yeye ajui hadi uchungu.
By the way, matiti yake yako ni 80 pa, 80 part 2. So yamesimama bado yanaita. Bado
Mi yangu ni saa hata ni saa 8 si saa 7.
hapana, kwako ni saa 11 yameanguka.
Hakuna saa 11 koma. Kwani unataka kusema ni za lini hizi? Kwani ni za mwakio? Za mwakio ndo saa 12.
Hapana, mwakio ni 47.
Aya za Diana Rose ndizo saa 12 basi.
Wewe, yeye anaeka nani? Anaeka mpaka nini? Salt tape.
Alijaribu kwenda kuzifunga kwa alienda kwa BPL ziende zisimame zikaanguka zaidi.
Natafutia maneno hii TikTok, usinifunge hii live niondoke jamani.
Diana Rose alienda kujaribu kutengeneza tumbo ikakuwa matumbo.
Na mbona leo anapigana vita, amepigana vita na Recho, amepigana vita na Omondi.
Alienda kutudiscuss akisema ati venye watu wengine ati wanaenda kuvaa shens kwa hadi kwa mazishi ndogo ndogo ndogo.
Oh,
Yaani haezi akaona ule uzuri yenye akina Rachel Otuoma wamejitolea kutoka tangu Nairobi mpaka huko Murang'a kwenda kupeleka mtu kwa kumon. Yeye anaona venye watu wamedress, venye watu walikuwa alikuwa anataka shedi wamenua shades wapeleke wapi?
hiyo ilinipita. Kumbe niwacharaza hivyo.
Aliwacharaza ati akisema ati watu hadi mazishi ndogo ndogo wanaenda wakiwa wamevaa shades.
Amlipendeza bwana. Na nilipenda Recho kwenda kumshikilia Lizi na kumwambia pole pale kwenye eulogy inasomwa. Recho ni
Kwani hukuona huyo mwingine?
nani? Ana Benta.
Ah.
Mbili kimo. Lakini Ana Benta inabidi nimwache tu kidogo. Kwa sasa nimwache naye. Inabidi nimsamehe.
Hata yeye alishikilia.
But kama unajua mimi nakapendaga ni vile tu kana akili zake akaeleweki. Nikasamee tu hivyo hivyo. Sasa tutafanyaje? Maisha yenyewe ni ya, ako tu sawa.
Kako sawa, kamerudi kwa nini?
But
Kana catch up, kana catch up. Ni depression.
aliruka za mnai akamshikilia Lizi namna hii. Nikasema sasa huyu naye na manani sangevata gauni moja kwa moja mpaka ametuvalia nani? Sangevaa tu na, kama Lizi alivyokuwa amevaa. Weka comment.
Nataka nijarase mwenye alisaidia kuinuka chini.
Eh?
Sio ndo aliinua kichwa ya Cindy.
Oh,
Cindy aona kichwa mzito.
wewe Hana nikuulize.
Ai.
Hivi Hana nikuulize kitu. Najua uko hapa. Hivi wewe ulivyoenda kuamua wawili, Jennifer ni mwenda wazimu, Cindy ni mwenda wazimu at the same time. Hivi ungepigwa ngumi kwa hiyo CS, ungesema Ungeenda kusema kitu gani kilichokupeleka eti unaenda kuamulia na wanaume wako hapo? Kolo mwenye matanga mwenyewe ndo anarekodi.
Lakini hatukupewa chakula kwa matanga, tulikuwa njaa. Wa hey.
Na Cindy alisema ulimpiga kwa sababu alikuwa njaa.
Hata si hatukuwa tumekula. Mwanzo mimi si nilikuwa nimelala live na nikaenda mazishi hivyo kesho yake.
Imagine.
Hatukuwa tumekula.
Hata as long as amjala na hiyo pesa nimesikia enda kufungua biashara na itamsaidia na watoto na wewe mdogo wake maisha mengine. So kama atakuja kutuomba mchango mwingine na mkabaki njaa, matanga ni kuzika, sio kula. Nafikiri it is okay.
Aha.
Yeah.
Kama anafungua biashara hapo na hapo.
Kwa sababu nani atamchangia TikTok hapa Collins? Ni ngumu, itakuwa ni ngumu sana. Na ukumbuke mimi niliwahi kumchangia huyo demu, nilimpatia 100K.
Na si alisema anaenda kwa kazi, hiyo kazi hajawahi hadi wa leo.
Mi naelewa, nilifuatilia, mi haja niongelesha, but nilifuatilia nikajua hiyo pesa ameitumia kivipi. Liza alikutana na marafiki wabaya kipindi kile ambacho ni
Wenye alikuwa nao huko kwa nini?
na yeye mwenyewe
Huko mazishi wamenyoa box.
eh?
Hey, wamenyoa hivi, wameshuka tu rasta hapa.
Unataka chai, unataka maneno, ndo nakueleza. Unajua kwa ni sikumwomba accountability, sababu baada ya kumpatia 100K, tenda wema nenda zako. Ukitoa kitu kwa ajili ya moyo mmoja, usiwahi kuuliza mtu mbona nilikupa pesa hujafanya hivi. Utakuja toa kwa roho moja. Lakini unapomsaidia mtu, acha afanye anachojisikia kufanya, as long as roho yako ni nyeupe. Sasa basi, Lizi mwenyewe sijawahi muuliza, nilimchangishia 100K hapa na baadaye guess what, si ndo kipindi kile akakosana na Colin na Kolo, akapata marafiki wabaya. Lizi akaenda akachukua ile pesa, badala afanye biashara, akanunua manguo, maviato mazuri mazuri, akaanza kutoka out, akaanza mambo ni mengi, yani akaanza anaenda sehemu mbalimbali tofauti akitumia.
Lakini wacha nikwambie Bosskhan, kama Liz anaweza pata mtu mwenye anampa stori za ndoa vizuri. Kuzaa si kumaanisha umeolewa.
Nikwambie Jennifer, Lizi naye sio mwepesi. Lizi naye ana kasoro, ni vile sitakagi kuongea. Lizi naye sio mwepesi, ana mambo wanakwambia don't judge book by nini, by cover.
Don't judge a book by its cover. Matthew, thank you.
Lizi ana tofauti na Kolo hata moja. Tena inawezekana kile Lizi ndo akawa balaa kuliko hata Collins.
Ni kambaya.
Tulia, kizungu hicho.
Si mimi najua.
Ninavijua vitu, nilishtuka
Najua vitu kukuliko.
na evidence juu, nikasema we, nikashtuka, nikasema we. So usiwahi jaji mtu kwa kuwa haongei kwa platform, amekaa mpole, mkimya mkimya, ukamuona tu ni
Lakini si unasikia waliona wakuwa ndogo, sio hawakuwa wameonja utamu utamu utamu.
Oh, kwa hiyo unamaanisha aendelee kuonja pembeni asikie utamu.
Ay, aonje mpaka afike dhati.
Ni sasa we acha tu, ni sasa unaambia Gilo Samiri naye ni mpole we.
Eh.
But huyo Lizzy, mi napendaga familia yawe na Collins, sijaipenda waachane. That's why I always support hao watu wawili. Chira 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 anaamshwa, unaitwa na Jennifer na Bosskhan. Anataka kujua unamwitia mazuri au mabaya.
Angalia kila mtu wanga anaongea mambo ya Chira. Wanabwekanga huku ni kama makunguni zimeachiliwa zinatambaa.
Mimi kwangu, ukiandika neno Chira kwa platform yangu na kublock. Chira anahitaji maombi yetu kwa sasa, hahitaji maneno maneno, haiko na sisi tena na hatorudi.
Wanauananga wenyewe kwa wenyewe. Huyu anapiga huyu vita, huyu anapiga huyu vita, huyu anapiga huyu vita, huyu anapiga huyu vita, wapi wapi wapi. Yaani historia ya Chira tu inazungukanga tu hivi hivi tu. Spirit.
Nimekumbuka wewe ambao ulikuwa kwenye matanga, mbona Collins amkisi anabenta mwa mwa kwa midomo?
Ah, si kuona hiyo.
Ala, kwani uko nyuma vipi?
Upo nyuma kama yoloji ya mwizi. Kwani hujaona kwamba nani Kolo alimkisi nani anabenta?
Lea shoti moja mbili.
Big Daddy amenionyesha video za wanawake 722 ambazo ziko kwa platform yake. Jamani, kama Jennifer umo, Mungu akulinde tu. Yaani ana vipochi manyoya vya kila rangi na sura zenu.
Wacha nikuambie. Yaani saa hii angekuwa tafuta kwenye tena kuchukua dawa za ukimwi.
Ukimwi wake pia tuliambia ukimwi wake ni wa kitajiri. Hata kama yeye mwenyewe amesota ana microwave na mattress. Eti yeye anameza dawa kwa wakati, anakula kwa wakati, kwa hiyo kumwambukiza mtu hawezi. Lakini kujitafutia ugomvi na Big Daddy akupige ngumi, upasuke mdomo, upasuke kichwa. Si hapo ndo maradhi unayatafuta kwa njia ya ngumi na si njia ya ngono.
Mimi venye naweza ambia ma TikTokers, kama unajua uko na mdomo turushe tu hapa kwa TikTok. Mambo ya kupatana kwa ground watu watauana BOSSKHAN.
Nasubiri Peter Kioi na Omondi au Omondi na huyu bwana Kesindi King Master.
Ah, Peter Kioi atatolewa meno ingine ya mjuu.
Eh? Saliva Senyenge au?
Lakini watu wanajitafutia kifo. Sasa wanapigania nini yao?
Nimesikia tu kuna ngumi zina na Diana Rose na Rachel Otuoma.
Ah, huyu anaweza msaidia.
Rachel aruke kama ni kama namuona Rachel amevaa nguo zake nyeupe zile.
Huyo tunabeba juu mpaka Muthurwa.
Sha anaruka.
Anarusha teke.
Anamruka anashika na hii anashika shingo, anakosa shingo anashika matiti kwa sababu shingo hakuna anashikia matiti namna hii. Anavuruta vuruta Diana nani nani anamrusha huku. Mwisho wa siku naona picha likiisha Diana akimkalia nani? Akikalia nani?
Otuoma ako na hasira,
But Rachel anaonekana ni mtu wa kupigana na vichwa.
ni mtu wa kupigana, anakaa
Eh, akikushika hivi na kugonga kichwa. Yaani mtu akugonganisha vichwa kwa ukuta.
na wale watu wa kupigana hasira.
Nyakabondo Tektotar. Huyo ni mtu wangu, ni mtu wangu wa nguvu. Nampendaga sana Rachel. Na yeye hajui reason why namwambiaga nampenda.
Yo.
Ni kwa sababu tulipitia the same situation. So mtu akimzungumzia kwa platform hapa I can feel her, naelewa, namuelewa. So ndio maana sitakagi mtu mwingine muingilie huyu. Labda nimuingilie mimi ndo nipige makelele, lakini mtu
Sasa mbona ulinikanyanga sasa bila filters?
nani?
Si wewe kwako, nilikuwa hapo kwako jana. Umenikanyanga, umecheka kicheko cha mwaka. Ati huu ni Jennifer. Ah!
Hebu angalia hiyo picha hapo. Jiangalie wewe na ile picha.
Lakini wacha nikwambie, hao ni watu wenye wali download video za wenye wali turecord. Alafu ilikuwa saa 12 jamani,
Hapana, saa 12 wapi Jenny?
tulipigana saa 12 ya huko nini? Sio, tulipiga by the way, ilikuwa saa 12 by the way, na watu wanatumia tu
Ah ah. Sasa angalia hapo.
Na mbona hapo una na hapo mbona unaonekana una shingo kubwa na kichwa kubwa?
Ya asubuhi hapo.
Na unajua ni wewe unamevaa the same. Eti weka mawe. Na kweli Cindy alikuwa anakuambia weka mawe.
Alikuwa ananiambia sijui niweke mawe gani, weka mawe. Weka mawe. Weka mawe.
Akarusha mawe ukaruka ndo ukamzungusha, na sio ulimzungusha ukamvua wigi ile nani ikatoka. Hmm?
Tulitolewa hii tukakaa kwa Justina.
Unataka kupiga nani wewe? Ndio ulikuwa unamwambia unataka kupiga nani wewe? Unajua mna trend by the way Jenny, unajua mna trend Instagram.
Wachana Instagram, nimepata Nairobi nini? Nimepata kinywa santi. Nimepata na video nimetumiwa kwa inbox.
Shabu
Tunaongelea lakini wanatutusi, wanatuita wamama hawana adabu.
TikToker. Jana alikuwa ameenda mazishi.
Wale pia wao.
Niulize, kwani nikuulize?
Cindy. Sijui mazishi ilikuwa ya nani?
Acha nikuulize hivi. Au, kwa sababu si mara ya kwanza. Hivi vituko vya kutoka TikTok.
Huyo sio mimi, ni AI. I swear to God. Hao watu walirekodi, walichukua kutoa. Angalia videos. Jason umechange jina. Angalia videos, mwenye alichukua video ya ukweli ni Anabenta na Frank na Kolo. Ah, wengine ni wenye wamechukua videos kutoka kwa watu, kutoka kwa huyu, kutoka kwa huyu, kutoka kwa huyu. Obvious iPhone ukichukua video utume kwa nini? Kwa Samsung inakuja kama imefade.
Yaani pale pale umechoka, utafikiri ni
Enda kwa Frank. Enda kwa Frank ama uende kwa Anabenta ama uende kwa Kolo direct.
ni wewe. Huyo ni wewe. But ni wewe tu Jenny, hata Cindy pia yako the same.
Walai, walai, ai, sio mimi, walai hiyo sura.
Ni wewe, ni wewe. Unatuonyesha miujiza. Na kwani na kwani mpige kwani mfanyie Cindy hivi?
Huyo sio mimi. Hiyo kijasisi ni nikipepeta. Wa.
Yaani mpaka shepu kaka upande. Hmm? Ai.
Yaani sisi kuamuka ni wana wa kuamuka. Kuamuka kwake ni wana wa.
Too much information wallahi billahi. Anyway, tusubiri tu raundi tu. Conjestina.
Hakuna raundi tu. Hakuna. Asifikirie mimi naweza enda kukutana naye tupigane mimi.
Andika pembeni nikwambie kwamba raundi tu inakuja, lakini itakuwa ya wanaume.
Maybe, lakini mi siwezi toka hapa nikapigane na yeye.
King Master na Kolo, King Master na Kolo au Peter Kioi na Kolo watapigana hivi karibuni. Nimekaa hapa.
Watapigana, watapigana. Mnaona kama watapatana kwa klabu. Sana sana hapo Umoja, hapo klabu ingine wanaendanga. Ajawa.
Mm. We,
Na hakuna vita nzuri kama ya klabu. Hakuna. Ndio hakuna mtu wanga na washika.
Club
Yeah.
bwana shikaga unapigana machupa
Hakuna. Unasikianga hizi vita ni zetu toka. Mnaondokea mnaangushana huko mnaenda mkiendanga huko chini huko nje.
na kuna vita nyingine ambayo inaiva ya Amerika, Miniwo ina Menace.
Ah, uchana hiyo mimi achana ya mimi na Menace.
Miniwo amesema anaenda kufanya gym ya siku 3 ya kupunguza matiti yakae sawa ili Menace akimrukia asiyavurute.
Sasa
Lakini pia naye amesema kwamba atasababisha anampeleka surgery ya nywele. Yaani mambo ni mazito. Hii TikTok watu wataki mchezo.
eh, lakini mini huyu aliniambia ni vile Menace alikataa kumtomba.
Nani alikwambia?
Si mini huyu.
Unajua?
Akimshika hata mpiga, ata make sure amechukua hiyo mboro yake amejitomba tomba nayo.
Ah, sio kweli. Maneno gani hayo Jenny? Are you serious? Alikwambia hivyo?
Si tulikuwa kwa Nyakwar.
What the fuck? Menace pia alichukua chakula ambacho amepikiwa na
Alichukua bagi, aliacha bagi yake, sijui inaitwa nini. Sijui hiyo bagi inaitwa nini. Ati very expensive.
eh.
Akachukua sijui akatumanishia Roach, kitu kama hiyo. Ati hawajaiona bagi ya pesa mingi hiyo Menace. Alafu Menace alikula chakula yake.
Ah,
Alikuwa ameenda nayo kwa.
hiyo nayo ni uongo. Menace alichukua chakula akakimwaga, hakula. Na inasemekana ilikuwa ni nyama.
Mini huyu anasemanga alikula. Si ndivyo alituambia usiku?
Alikula before, alikuwa anampikia anakula, but ya mwisho Menes alimwaga.
Lakini Menis alikuwa amekosa rafiki eh.
Kwani Minioi sio binadamu?
Minioi ni dramatic.
But wote wana drama kwa sababu nyota mbili zikiungana ujue tabia zao zinaendana. We angalia tu watu wote ambao ni marafiki, ujue tabia zao pia kuna namna zinafanana. Minioi huyu hapa, labda
Ni kama Steve Nice.
huyu hapa, ngoja kuambia kitu na sura yake.
Ni kama Steve Nice na Minioi hawangepelekana, wangeuana I swear. Wangeuana.
Si alimfukuzisha kazi?
Si karibu.
Si karibu, alifutwa.
Hakufutwa.
Mimi ndo nakuambia.
Talking about? You're busy throwing stones at funerals, yet you have shit to say about me. The fuck? Go be ghetto over there.
Umesikia Jeni, unakanyagwa.
What do you mean I'm dramatic?
Mimi sijaongea kwani kanyange na Kiswahili, mimi Kizungu sijawahi sikia kizungu.
What were you doing at the funeral? That was so fucking shady.
Wewe
That was some shady ass shit.
please, please, please reduce your English, please. You can use Swahili because at the end of the day they're gonna drop my life soon.
Awinjo Jabondo.
I will.
Sasa mimi niko dramatic.
Yeah.
Wewe umeenda kwa matanga na unarusha mawe. Who's dramatic? I don't pull that shady shit. Hata hujawahi niona kwa hizi drama za Seattle.
Unajua huyu alikuja kwa live yangu, alikuja, acha nikwambie,
Ngoja. Na umeshinda ukiniaddress tangu jana ukiniita mlevi.
Subiri akujibu.
sijawahi kuwa na ugomvi na huyu.
Ulininunulia pombe.
Alikuja kwa live yangu,
Hatujawahi kuwa nayo na utakoma kunitaja.
acha ni wa mute.
Sitongwi kwenu.
Subiri, subiri.
Sitongwi kwenu.
Nini oi? Mini oi, ngoja ni subiri. Mini oi, ukiongea unaacha na Jenia na kujibu. Usiongee kama
Mbona anashinda akinikujia na low blows?
ndo utulia kujibu sasa. Usiongee.
Sawa.
Jeni, chukua mic. Chukua mic.
Na mimi ukinikujia na mawe mimi nitakushoot, mimi niko
Utakuwa
Nilikuwa nimewa mute, nilikuwa nimewa mute.
na gun. Mimi nitakulipua na bunduki.
Sitaki kelele.
Na jana nimepitia hapo kusalimia Karo. Huyo saizi ashalewa.
Unaniumiza akili.
Juzi nimekutumia. Wewe umewahi nipatia hata hatmi.
Toka, unaniumiza
Nimewahi kuonja ndururu yako.
Nimewa mute mimi, ukimaliza kuongea mtaniambia.
unaniumiza akili. Najaribu kumwambia wa end na inakuwaje? Haya, amegandia hapo juu.
Kazi yenu ni kujaji Kolo, kujaji Kolo, kujaji Kolo, mnajaji Kolo.
Bolondo,
First of all, Kolo hajalipa mahari kwa hiyo boma.
kama iko wapi?
Katika kimila zetu za Kijaluo hawezi kuongea hapo, ye ni mgeni.
We Maria. Olundi, tulia. Hata sika mimi simuoni.
Ai sisi.
Ni nini unashinda ukinikujia na mishale fupi fupi kama makende ya mali safi? Nimekukosea nini?
Jamani mimi simuoni. We mama, mimi wewe, sio achana na mimi. Sio achana na
Siwezi kukuacha, nikuachie nani?
achana Jennifer kwanza. Anajaribu kukuelewesha lakini unamkujia kujia. Unakuja tu kunipiga makelele hata hatimia hujatuma.
Tuko na appointment kesho, ni Thursday wewe. Tuko na appointment kesho.
Unakuja
Nilikuambia Thursday ni kesho. Sahii niko Wednesday saa 10 jioni.
kesho ndo
Kesho tuko na appointment. Ukishamaliza na woto woto tunafunga na wewe.
umejiandaa na ziko ngapi? Unakuja na minyama na sungura.
Nakuletea vipochi zote unataka. Ebu rudi kwa huku. Jen, mimi nimewahi kukukosea.
Na akiongea usiongee.
Ni sawa, nimemute.
Jenny, chukua mic.
Acha nikwambie, huyu Minioi alikuja, sikuwa na ugomvi na yeye, akakuja kwangu akaanza kupiga kelele. Menis ako hapo ni moderator, akamblock. Kwanzia hiyo siku ndo amekuwa akiniekea grudge, by the way. Alimblock kwangu na mimi sikujua kama amemblock. Mi kwenda kwa wale watu wameblokiwa ndo nikampata nikamwani block, nikamuuliza kwa Nyakwar, nani alikublock kwa live yangu? Akaanza kutukanana sasa huko kwa Nyakwar. Menis mwenyewe akajileta. Sijui nani alimuita ama alimshare. He, mimi si hey, gosh, mimi si kama alikuwa kutokana na Minioi. Never.
Okay. Mike kwangu. Miniwai, umesikia kwamba hakuwahi kukukosea, hamjawahi kukosana, uliblokiwa kwa live yake na baadaye akakuwa unblock. Margaret, ngoja nikublock. Rudi Margaret, wewe rudi kwa Jennifer ndo wewe ndo bosi wenu mkapigane huko. Thank you. Umesikia alivyokuwa eh?
Aende kwa Cindy.
Margaret aje kwako.
Aende kwa Cindy, asikuje kwangu pia.
Nimesikia. But kama jana nilikuja, nilikuwa nawasikia wakisema wanaenda kutengeneza nywele. Nikasema ai, na nywele ni aje?
Jennifer akasema huyu ashalewa. Unajua hata nilikuwa nimetoka shift, hata sikuwa nimetoa uniform. Nikatoka, Nyakwar Janeko akasema nipande, nikasema hapana, wacha nikae.
Sasa wewe unaumwa juu ya kupigana kwa kina Kolo ama juu ya Kolo kukataa kurusha mchanga kwa mother in law? Nini inakuuma hapo?
No, uliniambia mimi ni mlevi.
Si ni mlevi kweli au?
Nilikuwa tu nimetoka kazini.
Unakunywanga pombe hadi kwa levi yangu.
Hata nilikuwa kila mtu anakunywa, hata wewe unakunywa, tunakunywa wote.
Na sasa kwani kuambia ni mlevi is that a big thing?
No, nani alikwambia saa hizo nilikuwa nimelewa? Why are you judging me? Saa hizi nikisema huyu amevaa gauni ya red cause ametoka kutombwa amejaa ondoyo kwa sababu hana pad, utasikiaje?
Then why take it negatively? Yeah, those big issues.
Thank you. Anyway,
Issues.
Haya, mmalizane bwana.
tunaweza ongelelea mena sama niende kwa live yangu.
Ah, mimi sinamwongelea vipi kwa na hajanikosea. Unajua nyi wawili mna vita
Ah, haja kukosea na alianza kukasirikia mimi kwa sababu nilisema akupee lion. Akishaingiza vidole kwa kinembe. Si alikubali jana? Hiyo siku ya birthday ya Rocha aliingiza kidole kwa kinembe nikautoa huko na majasho zake za punda. Anyway, nitamuaddress hizo clips zake zote, na alienda kutafuta ule PA, ule XPA nilifuta kazi, makende zimeparara, mwenye anaongea kama mashini ya kusiaga unga. Nitawaaddress one by one kwa hizo clips. Siku hizi niko na simu 10, nitakuwa na waaddress alafu tunaweka vitamin D. Na kesho Bosskhan akikubali, kesho niko na one on one na Bosskhan, nasaki kusikia mikundu zenu, na mkileta midomo comment section
na ujue au au eti nini? Unakuja yani unakuja kucommand comment section watu wangu uje utupige vita na watu wangu.
tuko na uliniambia 2 weeks ago Saturday watu wa OT sija kuna wale wanakujanga na comment zao kumanina, tutakuwa tunawaangalia.
Eh.
Na nyinyi wasichana wa dera niliwaambia msikuja hapa kudance dance hapa.
Durus hauji mikono mitupu. Hiyo nao ukaa ukijua.
Turus turus turu, ati siji wapi, siendi wapi.
Hauji hapa mikono mitupu. Lazima mnyama angurume kidogo.
Basi wacha nipande ndege basi, nikuje nipande ndege nikuje in person, ikuwe one on one hapo kando yako niwekee kiti.
Ala.
Unataka hiyo tu, kama nakuja hapo then itakuwa ya Saturday. Utoe Thursday uweke Saturday.
Wewe unataka mikono yani yani uje yani uniumize kichwa.
Jet lag niondoke, jirani afunguke in person.
Nakujua, unajua mimi ni wewe nakujua vizuri. Uje uniumize kichwa tu for free.
Okay, anyway, on a serious note, if you can do it tomorrow, great.
Uko
If not, I need a date because this is going to be epic. This is going to be the most epic one-on-one you ever had.
Jeni unadili na mwenda wazimu wetu uliaga tu, si unajua? Yeah.
Of course, mimi ni Mjaluo, mimi ni Nyamigori, siwezi enda mkono mtupu.
Hapo sasa.
Yeah. Na nyinyi watu mnashinda mkinipigia simu, nimegeuza namba na siwapatii, na mkipata nitageuza tena, ninaweza geuza namba every day. Every day I can change it. Na wewe mwenye unakuja hapa na uongo zako za kumanina, ujue sitawahi kukupea address yangu na nimekublock na ulinipigia last week wewe Dennis Rwara na sauti yako kubwa kama bakuli ya mwizi ng'ou.
Itibikio utafikishwa Telegram, kwani mimi nanyonga? Hivi mnyinyi mnanichukuliaje?
Hakuna kunyonga. Nani ananyonga siku hizi?
Anga huyu anaandika upumbavu kana kwamba we I'm not cheapless like, as you think.
Anyway, Jennifer, wacha nikupatie roses zako. Aki si wewe ulilipua puga na nyinyi wote ni mabeste yangu. Ulikuwa very fast and very calculated. Eh? It doesn't matter how hard you fall. It matters how quick you get up. Kasema pow pow. Kasema hello. Na nilikuwa
Hii dunia ina wanafiki sana.
Tommy tuna wa
Hii dunia imejaa unafiki.
ningekuwa hapo ningekuwekea ile wimbo ya wa hadi wa hadi wa, lakini nyinyi ni marafiki.
Yaani umekuwa kunitusi sasa hivi na leo.
Ah! Nikasema nikienda kwa Steve Nice ni wewe ndio nabeba, na nitakubebea ugali kwa juala, ni make sure umekula ugali. Kama hivyo ndio performance bila ugali, na ukikula je?
Nani alikupiga? Ni nani alikupigania vita za Steve Nice?
Nasema tukienda matanga tujikute tu tuko mahali, mimi natembea karibu na wewe cause najua kikiumana.
Shuka, visa imeisha, usiniumize maki. Usiniumize kichwa, I'm very tired. Yaani umekaa hapo umejiachilia. Umejiachilia, umefunguka na visa hata hatimi hujatuma. Ah ah, mimi oi, hiyo bakiza maneno ya kuongea kesho ukija na universe. Vizuri, tuende na huu mtaratara vizuri. Sasa unataka kuyaongea yote yaishie hapa hapa. Ah, sio vizuri. Bakisha na ya kesho. Unaongea uchoki. Bakisha na ya kesho. Kesho unakuja na together together. Usije tu hivi hivi kunumiza kichwa. Leo nilipitia magumu sana na chai ya ifunguka ya leo imenumiza akili. Mtu ni milionea akaenda kutuma na nitumia roses. Najiuliza hii dunia inaelekea wapi? Baadaye baadaye ananiambia, oh, unajua watu wako wakinihitaji, I'm here to support. Naambia basi namba ndio hii hapo.
Yaani kuna kitu najiulizanga hapa nje.
Eh?
Hawa mama wanajua venye wanga wanakanwa hapo nje. Au unakuja unaanza kuongelea mtu na muachane na nani? Muachane na Kolo. Sijui nini. Kolo mwenyewe akiulizwa anasemaje? Wanakataliwa kama mafia usiku.
Ha? Mama gani huyu?
He, siku moja nita set tu recording. Niende tu nikuwe nampea kama story hivyo usikie. Nimuulize tu hivyo utasikia. Unapelekana yeye wapi? Napelekana huyu wapi? Chana huyo. Lakini ukisikia wa mtu akinyoroshwa juu ya mtu hapo kwa hii hapa.
Sasa Jeni, na wewe hapa nikugeuke, si ni kama unataka kumchokoza na mmeshamalizana.
No, nimesema hapa vita usipigane, wacha kupigana vita za wenyewe.
Eh, hapo ni sawa. Good. Si kale kanamke kananika ka spirit kaliingia live live.
Unayempenda anapata mwingine.
Spirit aliingia live akatoa uchi wa Miniwoi akijitia vidole. Nilishtuka, nitamuuliza kesho nieleze. Kinaingia kidole chote kinazama akiishi.
Na alitoa wapi? Si kwa Kolo.
Kwani Kolo pia alimuonyesha kitu gani kwa wale exchange nini?
Si academy ndio kaliba hizo iPhone.
Tutajua kesho. But kesho asije tu hivi hivi. Akija hivyo tuna postpone. Tunataka tu
Kwani unaita nani kwako unataka wakuje wote? Si watauana?
one by one. Kesho
Oh, usijaribu kuweka box moja.
no, nitaangalia kutakavyoenda. Ama ngoja.
Hapo nayo hiyo vita huwezi nyamazia. Kama ya Sandra peke yake ilikulemea sababu ya Miniwoi na Spirit.
No, ya Sandra,
Na Spirit anaropokwa kama eh?
ya Sandra alikuwa amelewa, nikijaribu kumwelewesha na ukumbuke mimi nilikuwa Ramadhani, so was hard, nikaamua kumtoa. Hata Nyakware alikuwa
Sasa you can imagine Sandra, you can imagine Miniwoi akuja na pombe yake aya na Spirit akuja tu pia na Mattel. Niliona kana kunywa Mattel.
Kwa kuwa siko Ramadhani sasa ziniletea upumbavu. Tampa, yani nakupa fire ambao hutuamini.
Eh,
Hii dunia ina mazito. Anyway, nasema Corona dating na MC Chris kweli walikutana wapi na Miniwoi mpaka wanaamua kunyonga wanaanikana.
eh, sana.
You will never forget.
Hii hapo ni kubwa.
Eh?
Hii hapo.
Oh, thank you my brother. Thank you so much. Mungu akubariki. Hii hapo ni kubwa lakini unajua sometimes inakaa chini najiuliza mara mbili mbili. Nachukua Minoi namweka hapo na MC Chris. Walikutana wapi? Walianzia wapi? Mo Saliva mpaka kuja kuanikana uchi wa mnyama. Lakini Minoi inasemekana kwamba alitoa pesa pesa na pesa. Walikutana wapi Jini?
Sana sana.
Walikutana wapi? Na we na King Master. Hii ni la haujashinda bado. Ile ilikuwa ni kwa Niko haujashinda bado.
Si mimi nakuonyesha vitu natumiwa.
Huyo atakuwa relax. Basi
Atiambia Bosskhan ni block. Wewe ulienda huko kumisbehave. Huko huwezi blokiwa bure. Wewe ulikula bloka kwa fridge kwa kutulia huko.
Ni nani huyo?
Anaitwa nani?
By the way, mimi nikiblock
Shane. Ako na bendera ya US na Kenya.
Aendelee kuwa abaki US huko huko. Mimi niko zangu Zimbabwe. Mimi by the nimeangalia block list yangu wako 8 8 80,000 sweet 24.
Guy, lakini unawafinyanga wa
I swear. Sitaki ukiniletea negativity ambayo haiendani na kwa nini nikubakishe hapa? Ni vile vile hata ukisema unakuunblock.
lakini lakini acha nikwambie, maybe kama saa ile siku tulikuwa na wewe hapo hivyo kwa box, kuna watu walikuja kukwambia nani anakutukana na kutusi na kutusi. Hata mimi nakuanga hivyo, naenda naambia Nyakwar so and so anakutukana kwa live yake.
Nani?
Huyo mtu anakupenda, si ati anakuletea moshene kwa live yako.
Hapana, Jenny, kumbe hujui street. Mi niko kwenye mitandao over 15 years. Let me tell you Maina, ukiwa kwenye topiki yako ya aina yoyote, mtu akakuletea mshene wengine kwamba niko kwa BK, BK unatukana na Jennifer, huyo si rafiki, huyo ni adui. Rafiki mzuri atakuacha ufocus na kile ambacho unaenda nacho, hata kuletea negativity ambayo itakutoa kwenye utu wako na kupeleka kwenye vita. That's why nikiwa kwenye live, ukiletea habari yoyote kwamba kuna mtu anakuzungumzia si namna gani, shakahola, because wewe ni enemy. Sometimes hata yule ambaye anakutusi huwa anatumia pseudo kuja kuandika pale, ili mradi umzoom. Kuna
Ati ati Margaret amekuja kuandika huko kwangu turu turu turu.
yeah. Nikupe tu mfano. Kuna jamaa mmoja sitomtaja jina kumpatia relevance.
Eh.
Kuna mtu sitomtaja jina, alikuwa na fly hapa kwangu, nikablock akaunti zake zote.
Mm.
Huwa anapenda sana kufata, anapenda sana sifa, mnampandishaga kwenu wewe na Nyakwara, sitomtaja jina. Then baada ya hapo, sikiliza kwa umakini.
Eh.
Baada ya hapo alienda akafungua live, mi sijui chochote. Hata akifungua na kuwa na watu wawili watatu wanne wanamtazama, mi sielewi, na sio kwa ubaya, unaelewa? Na si akachukua picha yangu akaanza kunitusi.
Mm.
Guess what? Kuna sudo ilinifuata kwa akaunti zangu zote, kuanzia akaunti ya baba lao, akaunti ya majirani, akaunti ya Kiarabu, akaunti ya Bosskhan backup na main, akiniambia kwamba unatokana na fulani. Unahisi hiyo ni sudo au ni yeye mwenyewe aliandika hivi ili ni mzumu?
Ah. Idi,
Idi ni nani?
Idi Ngori
Simjui huyo.
mwenye aliacha tumavi kwa boxer.
Sasa mtu wa mavi tunaongea nini? Kama aliacha mavi kwa boxer tunaongea kitu gani? Nitamjulia wapi? Ipana nuka. Spray hakuna hapa. Kuna tishu.
Ah, mko na wazimu. Ndaviski akwangi wa machai. Nye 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 nye. Nitawa block.
Ndio ujiulize.
Huyu akwangi wa machai hata fungwangi mpaka live.
Ndio ujiulize sasa mtu anakufuata na sudo kwa inbox kwa akaunti zako zote.
Thank you last born.
Naomba unijibu Jenny, uje nijibu.
Mm.
Sasa huyo mtu anakufuata kwa inbox kuandikia kwa akaunti zako zote, akaunti zako zote kwamba unatusiwa na fulani.
Mhm.
Hauoni kwamba huu ni muhusika ambaye very important.
Anataka umpe attention. Aya Mangi Jakaya anasema BK uliniblock, kumbuka I'm your neighbor.
Mwambie endelee kuwa neighbor. Wewe unakuja eti Big Boss Cheta, Jennifer Mganga umbwa win your coming mkorogo. Let me block you motherfucker. You don't have to come to my platform to disrespect people. Block, thank you. Bye.
Sasa huu ni mtu ambaye nimeblock huko ameenda kunitukana huko sasa.
Sasa kwangu hakuendagi hivyo. Nikiwa kwa guest, wewe ndo una uwezo, sijui roho ya watu. Mimi siwezi kuwa nimekohostiana na mtu eti ule mtu wa pembeni hajatukaniwe kwangu. Never. Hakuendagi hivyo. Hakuendi hivyo.
Hey, huyu nimemkosea nini huyo jamani? Nilipiga dada
Lakini kwako wewe, kwako hapo mtu anaweza akanitukana ukakaa kimya, ukasoma ukakaa kimya ukiangalia.
wapi? Akina Wanjanjeri wako hapa, wako randa, kuna kuja angalia comments. Jo, angalia comments.
Basi huyo nimemblock because of you.
Kuja.
Na kama mtu amekutaja hapa nakwambianga BK huwe nakwambia hivi na hivi na hivi. Kama sasa Margaret anakwambia BK hapendi ukweli. Nifanye nifinye.
Margaret ule bosi wako wa zamani,
Eh, yuko hapa na kuja kujijustify hapa sisi wezi. Alinyamaza tu.
kwani bado anaishi?
Sisi tunaitwa wezi na King Master.
Nilijua alikufa.
Eh, unaua mtu ukiwa hai.
Nilisikia juzi mazishi. Unajua huyo tangu alete maugomvi na God above. Sijawahi kuna nini?
Hujawahi mpenda.
Kierere sana na mashavu yake kama mimba ya panya. Pole pole Margaret, mimba ya panya hujaiona. Ni wewe umechokozana mambo, unakuja kuandika huko vitu gani? Nilikublock kwangu kwa sababu umezeeka, hutaki kukubali umezeeka. Na uko tu hapo hapo kupiga makelele, unatuchosha. Unamsingizia Jene ameiba perfume. Mwisho wa siku umetoroka, unapeleka mshene kwa King Master.
Na nilimwambia atafute platform aidha kwa Nyakoro Malisavi ama kuja kwako basi akuja justify tuondoke.
Kwangu siwezi mkaribisha nje.
Imagine mpaka waleo kuna watu wanajua mimi si ni wezi hadi waleo
Unajua nyinyi mliiba perfume ya 24. Nyinyi ni wezi wa perfume.
si poa by. Oh, pia wewe unaniita mwizi.
Haya, unaona sasa? Toka hapa. Kuna mtu ananikohosi, sitaki ujinga.
Wacha nikwambie Margaret, ebu kwanza potea kidogo, kaa kwa FYP kwanza. Unajua ameandika nini?
Sitaki kujua.
Hapana, nakwambia. Wacha nimemute mimi.
Kwanza na mashavu. Unajua mama ni mtu mzima. Ako 70,
Imagine hajaandika comment nzuri hapo. Ah ah.
si ako 74.
Enda ukapandishwe na Cindy. Eh, eh.
Amenitusi.
Amekuandikia vibaya. Amekuandikia ati si wewe utakufa mbele yake kama bibi yako mkufi.
Ah ah.
That is so bad of you, Margaret.
Hapana, ameongea vizuri.
That was so
Makofi kwake. Ameongea vizuri.
nime mute opulent.
Ako tu
Acha aende huko kwa FYP.
Huyo ako tu sawa, mbona umemute bure? Mwacha ajivinjari.
Hi Mohamed. Mohamed ananiambia tuna we look alike. Do we look alike with Bosskhan?
We nikome. Like where?
Leila wanataka kunitumia euros.
We look alike. Jennifer, before uongee vitu vingine, mambo ya kulook alike uachie watu wengine.
Wallahi.
Mimi usinichoshe. Jennifer, where? Look alike where? Jennifer, what is this?
But kuna picha tunafanana, I swear.
Ah, Jennifer,
For real, for real. Kuna ngoja nikuonyeshe. Kuna picha tunafanana Bosskhan.
Jennifer, ule ndo wewe nawe. Utanimaliza. Yo, nimepewa nani? Nimepewa nini? Eti life will end in 4 minutes. Wazimu. Huyu ndo Jennifer alikuwa eti anachukua Cindy akamfungia katikati ya miguu. Na unaona hivyo, angalia. Akiona akimlipigana poa.
Ah, mbona hii picha inakataa kuingia kwa
Mimi natoaje hivi vitu? Ah.
Hii picha mbona inakataa kuingia kwa screen na niko na toa hizo vitu bwana.
Unapiga nani wewe? Unapiga nani mawe? Weka mawe! Weka mawe! Aki Cindy baby. Unajua amesema Hamina amechapwa. Hamina amepigwa.
Niko na picha tunafanananga Bosskhan.
Anataka rematch amesema. Ameandika hapa anataka rematch.
Ako hapo.
Eh.
Nitampiga, mwambie hivyo, si watu wote wakupuuza, ati wakuleta juu juu juu. Asifananishe mwili, afikirie mwili. Ah, mwambie asinichezee.
Eh?
Nilikuwa nimeenda kulipishia mtoto wangu.
Yaani hasira ilikuja Bosskhan nikakumbuka ulinizia mtoto wangu kiwete, tena unipei amani mpaka kwa matanga. Tena unipei amani mpaka venye nimevaa. Tena unipei amani kwa yani wewe mambo tu ni haria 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 haria. Hatupumui tulibai haria. Tuko na maisha. Si kila ati haria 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 hata watu hizi pumua mpaka kwa mazishi. Wewe umevaa nguo ya 300, mimi kutoka juu mpaka kichwa.
Basi,
Pesa nimevaa, wewe umevaa viatu za 350, dress ya 350, 700.
ngoja nisome, ngoja nikusomee, anasema hivi: Jennifer, wewe matiti slipa, tukutane on Monday kama unajiamini kweli na usikimbilie.
Angalia hii picha, angalia.
Sasa hapo sio umejiweka sawa. Hebu focus na comment ambayo nimekusomea kwanza. Anasema mkutane Monday.
Atakuwa sasa akikula ugali si nitamuua. Ndio atakuwa naweka kama robot.
Ndio unauawa. Umesikia? Anasema hivi, ndo maana ulikuwa umepanga na eti ulikuwa umepanga na huyo jamaa ambaye alikuja kukuokoa wewe.
Mimi simjui. Hakuna mtu nilikuwa najua hizo areas mimi. Sijui. Sijui hizo areas by the way. Mimi si mgeni huko. It was my first time kwenda huko. Wewe unanisomea vitu zangu wewe. Wewe naviona unaona najaribu kutunga tunga story. Unatunga tunga hapo.
Wambea na wadaku na nyinyi mna maneno. Mkiona tunaanza na mtaratara, tunataka afunguke. Atafunguka vipi? Sasa wewe unatoka hapo unakuandika huko kwamba hasomi. Sasa unakosa chai namna hii.
Wewe umeniuliza namba yangu mara mingi 0759903108. Mwandikie hapo.
Angalia kama hivi.
Ya M-Pesa peke yake 0759903108 peke yake.
Ati niko. Huyu anajiita Mubaraka ni nani tena?
M-Pesa.
Mko na maneno hii TikTok.
Huo ni rafiki yangu huyo, rafiki yangu huyo.
Oh, ndo alileta mshene huko.
Level 34.
Eh. Sasa anaharibu hii sasa nilikuwa na kuentertain na kufanya Jennifer anafunguka.
Yeah.
Sasa wewe unaenda kuharibu kwamba hasomi kitu. Sasa angalia mambo yameishia hapo. Wewe nipeleke mtu Shakahola. Ukiandika namba hapa kwangu Shakahola. Sura kama watu wa zamani. Toka hapa. Mwizi.
Hey.
Ndio hivyo. Chai ameenda kuharibu. Huyo Idi Mubaraka ndo ameharibu mambo. Jeni, kwa heri. Idi Mubaraka kupigisha story sasa.
Ala.
Sasa
Na kumbe Bosskhan unakuanga nini mweupe. Kama umeka green skin na bado wewe ni brown.
unataka nifanyeje?
Si unashangaa kumbe hiyo ndio inakuwa rangi yako. Mimi nafikiria inakuwa filters.
Filter ndo hii hapa, kwani kuweke ile filter ambayo mimi nawekaga. Mimi siku hizi nakujaga nomo. Hii hapa ndo mnataka yellow yellow hii.
Na unawekaje filter na green screen nyuma?
Ndio nakwambia sasa natoa kwa sababu hainisaidii. Natolea wapi? Zero.
Ukiweka filter unakaa nini?
Nakaa kama shaitani.
Unakaa kama watu wenye wametoka huko kwa BBL.
Bibielo tena.
Si unakuja kwa mpaka mikorogo pia. Unakaa kaa nyakwara.
Nyakwari mbona amekanyaga kaanza kulia? Yeye ndo ameanza vita. Amemchokoza Cindy. Cindy anapigana vita na wewe.
Leo.
Si amelia Nyakwara.
Oh, leo.
Kwani uko dunia gani?
Nyakwara amekuwa live. Hapana, Cindy nimesikia amemtukania mtoto.
But Nyakwari ndo ameanza hivi. Msema kweli mpenzi wa Mungu bwana. Nyakwari ndo ameanza. Nyakwari anakuja kumwambia
Saa ngapi? Sijakuwa, sijaambiwa. Hebu nipashe.
Sina nguvu. Mwambie Idi Mubarak. Idi Mubarak
Alimtukania Podi, hata amemtukania Podi jana.
Hapana. Cindy mpaka anatukana Pondi. Guys, mimi nafuatiliaga resources pande zote. Nyakwari ndo alianza kusema kwamba watu waende gym.
Lakini Nyakwar alianalyze vita ya jana. Kuna mtu hajaanalyze vita ya jana.
Sawa.
Aliblock na Benta, akablock Nyakwar, akaniblock.
Sawa, nisikilize. But Nyakwari ilikuwa personal kwamba watu waende gym, wana miili ya namna gani? Alikuwa ni kama body shaming, unaelewa?
Na si pia Nyakwar ako gym. Body shaming where? Si yeye aliwaanzishia gym.
But yeye ndo amemwanza, so Cindy ana haki ya kurespond vyovyote vile. So Cindy alichokisema ni kwamba eti Nyakware ana mtoto ambaye wanalingana.
Mimi venye naweza ambia watu waachane tu na mikorogo. Yaani unagwaro kidogo hivyo unararuka damu inamwagika kama nini mtu mwenye amefanya accident.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Nyakware Janeko ache mkorogo kimpiga tamwagika damu.
No, nimesema yani wale watu wa kupaka mikorogo hapa peke yake. Eli nikuwe mweusi venye niko kwa profile kuliko nipake mkorogo hata ukienda kwa klabu pigwa na glass, uso yako inaachwa kama imeparalyze.
Wa?
Yaani niliguza tu Cindy hivi damu ngozi inatoka tu yenyewe tu.
Na Jennifer ungepiga kwenye CS akafa, Cindy ingekuwaje?
Nilikuwa nataka kufikia matiti zilikuwa mbali, nizinyonye.
Eh? Na mbona kuna mnusisha chupi yako, umevaa chupi lakini ukawa ni kama unajua kwa watu ambao unajua kwa,
He. Unajua na unajua tumukojo tulikuwa tunatoka tudogo tudogo juu jumpsuit ukitaka kukojoa na uko kwa wenyewe lazima uanzie kutoka kwa juu. So mimi nilikuwa sikia tumukojo na kukojoa tudogo tudogo tudogo. Sasa alikunywa mkojo.
Lakini kama anapendaga kama Cindy akilala na bwanake anamlalaga hivi, na hiyo nayo haipei shangwe. Unalalaje bendo? Hiyo sio ni staili gani hiyo? Kuna hii nyingine unaambia mke wako lala chini, analala vizuri. Sasa hivi ni gani? Hata Rafumuli hata hawezi kunyonga nayo. Amebaki na kakofia utafikiri ni watu wa Israeli. Kakofia kwa kichwa.
Na bado ananiambia akiwa hapo chini nitakupiga. Ako chini bado ananiambia nitakupiga.
Unajua wajusi, wanaitwa wajusi. Ni wajusi au wa nini hao? Wanavaga vikofia hapa juu. Ndio amebaki na kikofia.
Mimi sijui ningepigwa ningekuwa wapi.
Na hivi Mungai amesema wewe ndo mchokozi.
Cindy angekuwa amenitukana. Hivi Mungai amepost kwa Facebook. Si mimi nimeona.
Si nimeona sasa. Soma caption. Soma caption. Ndio utajua kwa nini nakwambia amesema wewe ni mchokozi.
Facebook
Eh, alisema wewe ndo mchokozi, wewe ndio ulianza vita kumtukana Cindy malaya.
wapi? Kalikuwepo kako pia. Unajua tunapatanaga Westland. Mali tunaekangwa wig.
Soma caption.
Tunapatanaga na ako kademu Westland huko ako hivi Mungai.
Mpige naye pia, anahitaji kipigo.
Wasinichokoze mimi ati juu wanaita maseleba hapa sijui nini nini.
Alisema wewe ndo mchokozi, ulimuita Cindy malaya. Na wewe katika matusi yote, soma caption.
Haya, hata nione.
Nimetumiwa mimi.
Ndio hii amepost hadi kwa stories.
Soma. Aha. Soma caption ya post.
Lakini majamaa
Soma.
Haya, amesema CD Babe Terry Jennifer weka mawe.
Hapana. Soma. Kuna caption nyingine ya kusema hivi ndio.
Hiyo ni fake account.
Hapana, ina more than nimetumia kuna 600 nani followers.
Mambo imechemuka hapa. CD Babe first Jennifer today ni Murang'a na hiyo ndio niliona bado. Hiyo main account ya Mungai Eve.
Mimi kuna ambao mimi nimeona nimetumiwa hapa.
Ndio hii.
Subiri kwanza. Ina followers wangapi?
Iko na followers acha nikuangalie. Iko na followers hii ina followers 70K followers.
Hiyo ni fake. Original ni 600K ambayo amesema kwamba ugomvi ulianzia hapa. Jennifer ndo alianza kumuita Cindy malaya. Mimi si nimetumiwa hiyo kitu. Ni vile siwagi tik nani. Kuna mtu anatumia, by the way,
Unajua mimi najua mpaka Mwalimu Mungai Eve alitoa full video by the way.
kuna mtu anatumiaga account TikTok inajiita Bosskhan, anachukuaga post anaweka huko. Sinaga Facebook guys. Sina kabisa.
Aya, ndio hii akaunti yake ya pili basi.
Nisome caption ya 600 ni zero following as a follow mtu.
Aki Bahati Bukuku ni kama haelewagi. Ulizaliwa umechelewa au?
Eh.
Ina maana huoni?
Profile yake inakaa aje?
Mtu alinitumia,
Kwani ulitumwa kama ina profile?
nilitumia kwa Instagram. Ako na 6, ni account ambayo ina 6
So, amepost wapi? Instagram ama amepost nini?
Facebook. Hiyo account iko over 600K.
Nionyeshe.
Wallahi nakuapia kwa jina la Mungu nakuapia.
Weka green screen
Naikaje hapo sasa? Kwani natumia simu hiyo hiyo?
na si ujitumie kwenye hiyo simu ingine.
Hiyo ni kazi nyingine umenilipa nakuapia kwa jina la Mungu nimetumiwa na ameandika hivyo. Kwani kudanganya kwa faida gani?
Mimi video yenye imeonekana na watu ni yenye iko na Anabenta na alitoa kwa Ana. Hivyo alitoa kwa Ana.
Waambie watu watafute Facebook account ambayo ina ya Eve Mungai ambayo ina 600K coin eti, nani followers.
Hapo.
Nani coins wewe? Coins utanikoma. Wanakuambia wameiona. Hawa hapo wanasema ipo.
Yaani umelaaniwa na pesa coins.
Eh, ni muhimu.
Hey, au
Sasa nafikiri nifikirie drama na kuna nafikiria pesa. Wanakuambia ndio hiyo. Okay. Watu wametoka kuiona iko. Wanasema iko.
Ah, kwani hao watu wako hapo hawana Facebook?
Ndio wanaandika wanasema wametoka kuiona.
Wa screenshot wanitumie simu, labda mmoja wao kwa namba yangu ama nitumie kwa TikTok.
Guys, inaitwa vipi? Nitafute kisudo. Nina kisudo cha kutafuta umbea huko. Kisudo tu lakini sina account.
Nishacheki Mungai Eve.
Sio hiyo.
Inajiita nani?
Tafuta yenye followers laki sita.
Kwa akaunti ya Mungai Eve ni Mungai Eve. Na akaunti zake zote ndio hizi ziko hapa. Ndio hizi.
Hiyo account iko wapi? Guys, ambayo ataiona atafuta, mtumie, muonyeshe huyu Jennifer.
Na hii ya juu ndio main account ya Mungai Eve, this one.
Ina followers wangapi?
Si 70K.
Kumanina hii. Nimekuambia sio hiyo. Main account iko 700. Iko 600K. Hiyo 70 no. Lakini nani na Jennifer, kuna mtu ameandika yani 600, yeah, 600K na nani hapo. Na mbona wewe ndio kweli ndio wewe ndio ulimwanza nani kumuita malaya?
Hapana, walai Mungu mmoja. Swear to God. Sasa mimi namchokozea Cindy nini hajanifanyia kitu mimi?
Kwa hiyo sasa alikuwa anakuja kupigania vita, kumpigania nani? Anaitwa nani Udem?
Alisema alikuwa anapigania ule mtu anaitwa kale ka Dalvin.
Oh.
Na hata alikuwa amesema mpaka tukiwa huko, alikuwa amesema tukiwa kwa mazishi, amengoja mazishi ishe anipige, ule atanionyesha.
Eh, alikuwa amejipanga.
Alikuwa amejipanga hata mazishi kisha alikuwa wa kwanza kutokelezea. Akaenda kaseti cameras, akaweka simu hivi. Watu walikuwa wameangalia na huko hivyo walikuwa wanataka kunipigia.
Ila sija na tuseme tu kweli Jennifer. Mungelikuwa sehemu nzuri ambayo si mteremko, mngepigana vizuri. Kisindi kinaonekana kina nguvu.
Tungeundana vizuri, vizuri sana.
Ulivyompima pima vipi? Yaliyomo yamo au hamna kitu?
Hakuna Cindy mia hizi nipiga BOSSKHAN. Cindy atakuja kuwa amekula mpaka chakula ngapi? Haizi nipiga mimi.
Okay.
Nilimshika jana tu.
Guys, watu 3,000 nendeni kwa Jennifer.
Sipendi vita lakini nikiamua vita hakuna mtu anaweza nitenganisha. Mi hata bwanangu anajua mwenye alikuwa amenioa. Tulikuwa tunapiga naye kwa nyumba ni kama dume mbili.
Na nikuulize, alafu wewe una huruma. Huruma ni estate. Wewe unaniambia niwe na huruma kwani mimi nachoma sindano?
Huruma mwachie acha hospitali na weni, una wazimu we princess. Na we nikuulize Jenny, kuna kitu nitakukwambia. Watu waje kwako, nimechoka sasa. Kwa herini guys, nimekaa sana, tumepiga story. Sijui mnaenda wapi.
By the way, nimeiona, nimetumiwa. Amesema this is how it started. Cindy claims Janifer insulted a malaya.
Unaona sasa.
Nimetumiwa.
Nakwambia nimetumiwa. Hey Bella, how are you doing?
Iko na 29K likes na 1.4.
Sasa.
Huyu mama anakuanga tu na shida tu mingi. Sasa naweza kuja tu niambie mtu ati wewe ni malaya na hatuko na yeye, mtu ako huko, ako live.
Kwani mnajuana?
Na tena anamtafutia nini mimi? Ndio na mimi venye mimi najua kuepuka hizi vitu mimi, kuepuka madramas sana. Napenda drama lakini najua kuepuka drama.
Anyway, tusubiri tumpigane muone. Next time.
Siwezi, atangoja sana.
Sasa watu mnaenda wapi?
Aenda si nilimpiga Janabia akiwa hapo, bwana Janabia kuja kumrescue.
Alisema Janabi alikuwa hayuko.
Ai, Janabi alikuwa hapo juu. Wakuwa na driver.
Haki mimi naomba mkutane mahali mtuangane tena. Kwani ni kesho?
Hata wewe utangoja sana.
Kwani unamuogopa?
Sasa unataka ati simuogopi sasa nijipeleke tu tukapigane. Kwa hiyo mimi nimefika hapo. Bwana mimi niko na maisha, mimi ni mzazi. Hizi vitu tunafanya ni za ujinga, zimefanya tumetukanwa kila kona.
Hiyo ndo nilitaka kuonyesha kwamba nyinyi wawili mlifanya upumbavu.
Sana. Sana.
Mkosea sana. Hivi sasa hivi mtu akitakualika kwenye event yoyote anaogopa.
Sidhani.
Na ulisikia kilichomkuta Kawera?
Nimesikia ametombwa huko Meru.
Anatafuta maneno huyu. Hii chai ilimwagika kwa njia ya kodi. Inaropoka tu. Kwa elini. Bye. Nitoke sasa, ni mida ya wanga. Thank you so much my people. My God bless you everyone. Team Tappers 1.4 million. Team Gifters, thank you so much. Mungu awazidishie zaidi. Na nyinyi Team View. Watu tuko saa ngapi sasa? Watu 3,000 mko hapa. Kanisa nzima na misikiti mmejazana hapa. Mkalale sasa, mwende kimbikimbi. Sijui mtaanguka wapi. Nasema durus everyone, kwaherini sana. Mungu awalinde, awape afya njema, awalindie watoto wenu, awalindie vizazi vyenu, awape riziki ya halali, awalinde uadui. Kiujumla nawatakia maisha mazuri na maisha mazuri zaidi na mwisho mwema. Mungu azidi kuwapa kheri na baraka katika hii dunia. Awalinde marafiki wanafiki. Yeah. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kwaherini guys. May God bless you.